Linda sana moyo wako kuliko yoyote uyalindayo, maana kutoka huko hutoka chemichemi za uzima. Macho na masikio ndiyo njia zielekeazo rohoni, na hivyo nakupasa kuwa mlinzi mwaminifu, kwa sababu Shetani anatumia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na media kwa ujumla kama mtambo wa propaganda.
Nilikuonyesha katika somo lililopita fungu hilo Ufunuo 18:23 ya kwamba Mungu anapotaja hukumu ya Babeli anasema ya kwamba kwa kuwa mataifa yote uliwadanganya kwa uchawi wako. Na tumeona namna ambavyo nilikufundisha katika somo lililopita, nyuma ya entertainment industry wako majesuit, na wanatumia hizi entertainment industry kama Hollywood, Netflix, Disney na platform zote hizi zinazozalisha content kama Jesuit Theater kueneza propaganda zao. Na nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo utashangaa. Mmoja kati ya waanzishaji wa kanisa la kishetani Church of Satan kule Marekani, Anthony Levy, anasema hivi: television is a major mainstream infiltration for the new satanic religion. Kwamba TV ni moja kati ya njia inayotumika kuingiza dini mpya ya kishetani. Na anasema the TV set or satanic family altar has grown more elaborate since the early 50s, from the tiny fancy screen to huge entertainment center covering the entire walls with several TVs monitors. Na anasema TV set au anaiita madhabahu ya shetani ya kifamilia. Kwa unaona wanaiita TV madhabahu ya shetani. Na unajua kwa nini inaitwa madhabahu ya shetani? Kwa sababu ya content hizi zinazokuwa pumped katika television. Nimekuonyesha movie, tamthilia zote zimejaa jumbe za kupropagate umizimu, jumbe za kupropagate mambo ambayo ni kinyume na maadili ya neno la Bwana, machukizo kama Biblia inavyoita. Tazama katuni nyingi za Disney, nimekuwekea baadhi ya katuni hapo, ni majini, wachawi, ukiangalia hapa mizimu ndio imetawala. Angalia movie kama Maleficent, Hocus Pocus, The Witches, Wizard of Oz. Movie zote hizo ni za kichawi, kishetani. TV yako inafanywa madhabahu ya umizimu. Warumi 1:32 neno linasema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba watendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanaokubaliana nao wayatendayo. Kwa hiyo ikiwa utakubaliana, wewe ni fan of, wanasema wewe ni fan wa fulani, fan wa fulani, fan wa hawa wanaoshangilia, wanaofanya uovu, utahukumiwa the same. Nilikuonyesha katika somo lililopita ya kwamba Majesuit kuanzia mwanzo wa uanzishaji wa Jesuit drama, ajenda kubwa ilikuwa ni kuharibu Uprotestanti. Kwa wakatumia media kama mtambo wa propaganda kupampu mizimu, kupampu mafundisho ya Rumi ili kuharibu mizizi yote ya Uprotestanti, kwa sababu Uprotestanti unaamini katika Biblia na Biblia pekee. Na hivyo wakatengeneza mtambo huu wa propaganda ili kuharibu kizazi hiki cha Kiprotestanti. Nitarudia kusomea nukuu katika kitabu cha Rulers of Evil ukurasa wa 71 mpaka 72, inasema baada ya vita dunia ya pili mnamo Septemba 1957, Papa John wa 23 aliipa Jesuit Theater upeo mpana zaidi na maandishi yake ya Miranda Processus, yani kuangalia mbele, akisema wanadamu lazima waletwe katika ushirika wa karibu na mmoja na mwingine, lazima wawe na nia ya kijamii. Hizi sanaa, yani sinema, utangazaji na runinga, zinaweza kufanikiwa lengo hili kwa urahisi zaidi kuliko neno lililochapwa. Kwa hiyo akawaambia majesuit ya kwamba hakikisheni mnatumia entertainment industry kugeuza nia ya kijamii kuwa katika mwelekeo wetu, kwa sababu hizi media zinafanya kazi hiyo kirahisi kuliko neno lililochapwa. Na nilikuonyesha kwamba mwanzoni mwa American cinema ilipokuwa inaanza kuwa mainstream, nyuma yake walikuwa majesuit. Na nikuonyesha mfano movie za macowboys. Mwandishi wa Rulers of Evil anasema katika movie hizi zinaeneza propaganda za Rumi, ikiwaambia watu kwamba sio lazima kujua kutii maandiko ili kufahamu njia za mema na mabaya. Lakini sio hilo tu, nataka nikuonyeshe Rumi wana fundisho lingine ambalo halifahamiki sana, lakini fundisho ovu ambalo wanatumia movie nyingi kulifundisha. Kwa hiyo wanatumia hizi movie kama zana zao za uinjilisti. Katika kitabu, katika mkutano ule wa Second Vatican Council, katika moja ya maandiko yaliyoandikwa kutoka katika mkutano huo, nikisoma katika sehemu ya pili ya kanuni zingine zinazosimamia maisha ya kijamaa, kiuchumi na mbadala. Sikiliza fundisho hilo la kanisa la Rumi. Inasema katiba ambayo John Paul wa pili aliinukuu alieleza kwa urefu zaidi, ikiwa mtu ana hitaji kubwa na ana haki ya kujipatia kile anachohitaji kutoka kwa utajiri, ana haki ya kujipatia kile anachohitaji kutoka kwa utajiri wa wengine. Kwa kuwa kuna watu wengi wametabika kwa njaa ulimwenguni, Baraza Takatifu linawahimiza wote, watu binafsi, serikali, kukumbuka fundisho la mababa, mlishe mtu anayekufa kwa njaa, kwa sababu ikiwa hujamlisha utakuwa umemuua. Kwa fundisho hili inamaanisha nini? Fundisho hili linamaanisha kwamba ikiwa uko katika hali ya uhitaji mkuu na unaona kuna watu wana vingi, wana excess, kama kwa mfano chakula, wana kingi mpaka wanamwaga, alafu wewe unataabika, una shida, una njaa. Kwa mujibu wa fundisho hili la Rumi, inasema si dhambi wewe kwenda kuchukua kile kitu, aidha kwa siri ama sio kwa siri. Sasa maneno hayo umeyatoa wapi? Mbona hayapo kwenye nukuu? Sikiliza nukuu hii inatoka katika Summa Theologiae iliyoandikwa na Thomas Aquinas, mwandishi mwenye mvuto wa kanisa la Rumi, ambao karibu mapapa wote wanamnukuu katika maandiko yao yanayohusu mambo ya kijamii. Hata barua hivi ya karibuni ya Papa Francis ya Fratelli Tutti amemnukuu Thomas Aquinas. Anasema na haya yamechukuliwa kama mafundisho ya kanisa la Rumi. Anasema sio tu kwamba kuchukua mali ya mwingine sio dhambi, sio hata uhalifu kulingana na Thomas. Ni halali kwa mtu kusaidia mahitaji yake mwenyewe kupitia mali ya mwingine kwa kuichukua kwa uwazi ama kwa siri. Kusema vizuri, hii sio tu wizi au jambazi, sio wizi kusema kweli. Kuchukua kwa siri na kutumia mali ya mtu mwingine ikiwa kuna uhitaji mkubwa, kwa sababu kile anachochukua kuwa msaada wa maisha yake kinakuwa mali yake mwenyewe kwa sababu ya hitaji hilo. Katika hali ya uhitaji kama huo, mtu anaweza kuchukua mali ya mtu mwingine kwa siri ili kumsaidia jirani yake anayehitaji. Kwa unaona fundisho hilo ni kinyume kabisa na maandiko matakatifu. Fundisho hili lina encourage watu kuwa wezi kwa kigezo cha kwamba ni wahitaji. Fundisho hili lina encourage watu kuvunja amri nyingine ya Mungu ya usitamani mali ya jirani yako. Mungu hajaruhusu hata kama uwe masikini msurupwete kiasi gani, uende uibe mali za wengine. Nenda kaombe, lakini usiende kuiba, kuchukua kwa siri. Sasa fundisho la Rumi linasema ikiwa kuna watu waovu ama kuna watu wanamiliki vingi, wawe waovu wawe wema, na wewe una shida kuu, unaweza kuchukua mali zao kwa siri au sio kwa siri, kwa kutumia nguvu labda, na hilo jambo lisiwe dhambi wala ujambazi. Hilo sio fundisho la Biblia. Biblia inasema huo ni wizi, lakini hilo ndio fundisho la kanisa la Rumi, na linafundishwa hata katika movies tunazoziangalia, kwa sababu nimekwambia movie hizi ni Jesuit theater, ni mtambo wa propaganda kueneza uenezi wa mafundisho ya Rumi, umizimu na ushetani. Movie kama Robin Hood, wale walioona movie huyu ambaye ni Sterling, huyo Robin, yeye anaenda kuiba mali kwa matajiri, kwa watu wenye uwezo, halafu anaenda kuzigawa kwa maskini. Katika jicho la Biblia huyu Robin ni mwizi, Lakini katika jicho la Rumi, huyu Robin ni Sterling, maana anachofanya ni fundisho la kanisa. Movie nyingine ya Guardian of Galaxy, hawa character wanajiita Ravagers. Hawa nao wanaiba kutoka kwa walio nacho kingi, ambao labda ni waovu lakini wana kingi, majambazi, matajiri, wanaiba kwao, alafu wanasema wanaenda kusaidia wasio na uhitaji. Vile vile katika jicho la Biblia wanachofanya ni wizi. Hata kama wanaenda kuibia mwizi, bado na wao ni wezi. Hata kama wanaiba kwa nia njema, bado Biblia inasema ni wizi. Lakini kwa fundisho hili la kanisa, nakumbuka kanisa la Rumi linaheshimu mapokeo kuliko maandiko. Ikiwa kutatokea mgongano wa maandiko na mapokeo, basi kanisa la Rumi litafanya mapokeo ndio standard kuliko maandiko. Na hicho kinachofundishwa katika movie hizi ni theology ya Rumi ambayo iko kinyume na maandiko. Movie nyingine iliyotoka mwaka huu ya Misfit nayo inabeba ujumbe huo huo. Vijana fulani hivi wenye talent mbalimbali wanaenda kuiba kwa watu matajiri mafisadi, afu wanaenda kugawia maskini na wenye uhitaji. Vile vile kwenye jicho la Biblia huo ni wizi. Jambazi kaibia jambazi mwenzie. Hakuna namna ya kuipaka rangi hapo yote ionekane ni wema, huyu ameiba ili asaidie. Ni wizi. Na Biblia inakataa. Lakini hilo ni fundisho la kanisa, na kanisa linaheshimu mapokeo kuliko neno la Mungu. Kwa unaona Jesuits wanatumia movie kama their theater za kupropagate their theology. Na ni muhimu kuelewa hizi mbinu. Biblia inatuambia katika Wakorinto wa pili 2:11, shetani asije kupata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Biblia Kiswahili cha kisasa imeifafanua vizuri zaidi, inasema ili tusimpe nafasi shetani atudanganye, maana twaijua mipango yake ilivyo. Ndiyo maana nimekuletea semina na mifululizo hii, uijue mipango ya shetani kupitia mtambo wa propaganda, udanganyifu wa vyombo vya habari, ili asikudanganye. Na hivyo Mungu akusaidie utumie elimu hii ninayokupatia ili iwe silaha kukulinda na udanganyifu wa hizi Jesuit theaters zinazotumika kueneza mafundisho ya uongo. Moja kati ya kitu kinachofanyika mara kwa mara na hizi Jesuit theater ni kutueleza hata mambo ya mbeleni, mipango yao. Kwa sababu Jesuit ni insiders, ndio watu wanaopanga mipango ya dunia iweje huko mbele. Na hivyo huwa wanatuonyesha mara kwa mara kwenye movie zao wana plani nini kwa ajili ya dunia. Moja kati ya katuni ambayo huwa inatumika sana kuelezea mambo haya inaitwa Simpsons. Na Simpsons leo ukiangalia hata mtandaoni kwa sababu waandishi wake ni Majesuit, ukiangalia wanajulikana kama watu waliotoa tabiri nyingi zikatimia. Hawatabiri hawa watu, hivi vitu wanazipanga, sio watabiri. Wanakueleza kitu watakachokifanya. Mfano mwaka 97 katika moja ya episode walionyesha juu ya mlipuko wa virusi vya Ebola. Sasa hadi jina wanakutajia Ebola virus kabla hata haijaibuka, na ilivyoibuka ikaitwa Ebola. Kwa unaona haya mambo wanaya orchestrate, wanayapanga, wanayafanya na wanakueleza hata kabla hajatokea kupitia movie zao. Kiangalia tena tunaambiwa mwaka 97 katika moja ya episodi zao walionyesha picha hiyo inaonyesha yale magorofa mawili yaliyotunguliwa, wanadai yalitunguliwa na magaidi 9/11. Kiangalia hapo utaona 9/11. Tukio lililotokea 9/11 mwaka 2000, Septemba 11, la kushambuliwa kwa majengo haya na tunaambiwa magaidi. Lakini tunaambiwa Simpson walitueleza kwa lugha ya siri tangu mwaka 1997 Na sio Simpson tu. Ukiangalia kuna katuni nyingine iliyotoka mwaka huu 2001, miezi mitano kabla yale majengo hajatunguliwa. Ukiangalia hapa Johnny Bravo akigombana na huyu jamaa, alafu pembeni kuna picha hapa ikionyesha magorofa mawili sawa, Twin Towers, yakiwa yanateketea kwa moto, alafu juu ameandika maneno coming soon, inakujia hivi karibuni. Na miezi mitano baadaye yale majengo yakaangushwa. Ni ajali iliyopangwa na magaidi au ni mpango wa mkakati uliokuwa orchestrated kwa ajili ya kufikia madhumuni fulani? Walitabiri pia, ukiangalia habari ya television ama in the media ya Fox 24 Century kununuliwa na Walt Disney mwaka 1998, na jambo hili likafanyika miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo kingine pia cha kushangaza, mwaka 2000 walitabiri kwamba Donald Trump atakuwa rais, na kama unaangalia hizi picha hadi jinsi Trump alivyosimama kwenye hiyo eskaleta alipotangaza urais, ndivyo hivyo hivyo mwaka 2015 Trump alivyosimama kwenye eskaleta akiwa na hao mashabiki wake. Planning ile ile. Ni bahati mbaya ama ni mipango iliyopangwa kabla haijatokea? Unaona hapa President Trump mwaka 2000 katika katuni, alafu unaona miaka kadhaa baadaye Trump anakuwa rais katika uhalisia. Movie nyingine ambayo ilionyesha mambo ambayo yatakuja baadaye ni movie iliyotoka mwaka 2011 inayoitwa Contagion, ikionyesha kirusi ambacho kilitokea tena China, ambacho kikaenea ulimwengu mzima, kirusi ambacho kinashambulia mapafu kama corona inavyofanya. Kwa movie ikaeleza jinsi ambavyo itakavyokuwa, na hayo yaliyoonyesha katika hayo movie ndio yanayoendelea sasa hivi. Ni bahati mbaya ama vitu hivi vinapangwa na waendesha dunia hii nyuma ya pazia, na wanakuonyesha katika movie zao. Mwezi mmoja kabla ya corona, World Economic Forum walifanya zoezi la utayari kwamba ikiwa pandemic itatokea itakuwaje, wakaita event 201. Mwezi mmoja baadaye corona ikatangazwa kama baa la ulimwengu. Ni bahati mbaya ama vitu hivi vinapangwa na wanakuonyesha kupitia mtambo wa propaganda? Wanaandaa akili yako kwa wanatumia hizi media ku prepare the mind, kuandaa mind, kuziweka akili katika mwelekeo fulani, ili jambo linapotokea waji associate nalo, kwa sababu tayari wanakuwa wameshawekewa kichwani. Kuna movie nyingine inaitwa Geostorm ambayo inaonyesha idea ya watu kucontrol weather, kucontrol mabadiliko ya hali ya hewa, na ina tagline "Control the weather, control the world." Wakikuingizia katika akili yako kwamba ukiweza kucontrol mabadiliko ya hali ya hewa, umecontrol, umedhibiti ulimwengu. Na unafikiri hawawezi? Wanaweza kutengeneza mvua, ushahidi tunao. Ukiangalia habari hiyo ya CBC News kule Marekani na ripoti serikali ya Dubai inatengeneza mvua. The government of Dubai it creating artificial rainstorms. Tazama hiyo video ikionyesha namna wanavyotengeneza mvua, na tazama mvua iliyotengenezwa na binadamu.
It does work marginally, but the problem with silver iodide through the years has been this, is that they feel it could be harmful to aquatic life.
Tazama
Okay.
Okay? So over in Dubai, which is what you're seeing here, they took it a different step, and what they basically did, they had a fleet of drones that flew up into cloud cover, and they used electrical charges to force water droplets to combine into larger ones.
hiyo mvua kubwa unayoona inayozalisha hayo maji ni mvua iliyotengenezwa na wanadamu, haikunyesha kwa msimu wa Mungu.
So not silver, not cloud seeding as we know it.
No, no, no. They're not using the traditional silver iodide, which takes out the environmental aspect of that, okay?
All right.
So they're using just electricity to create larger raindrops. Why larger raindrops? Because in Dubai, they only average about 4 inches of rain per year, as most of the rain that falls out of the clouds evaporates because it's so hot, it's so dry, and the water molecules are so tiny. So they're trying to stimulate by using electricity these droplets to be larger. Hence, they can make it to the ground.
Now, I will
Kwa unaona hapo Dubai actually wametengeneza mvua, wamerusha drone huko, zimepiga electricity charges kwenye mawingu, mawingu yakatengeneza large drop za kutengeneza mvua. Baadaye katika masomo yangu nitakuonyesha ya kwamba kuna uwezekano mkubwa hata haya mabadiliko ya hali ya hewa, haya majanga ambayo tunaona kwamba wakati mwingine watu wanapigwa na mafuriko makubwa, vimbunga, ama ukame mkali, inawezekana shetani yuko bize na wanasayansi wake wakiharibu dunia. Maana neno linasema katika Ufunuo 11 ya kwamba Bwana atakuja kuwaharibu hao wanaoiharibu dunia. Na tumeona wanadamu wana uwezo wa kucontrol weather, kuleta mvua. Kwa ikiwa wanaweza kuleta mvua, hawawezi kuleta mvua zaidi ikaleta mafuriko. Hawawezi kuleta vimbunga, hawawezi kuleta ukame, kuzuia mvua isinyeshe. Baadaye huko mbele katika masomo ya mbeleni tunaweza tukajadili mambo hayo, tuangalie huo uwezekaniko. Kumbuka kila unachoonyesha kwenye movie ni unaandaliwa akili yako kukipokea. Kwa wanasema control the weather, control the world. Movie nyingine ambayo nataka tuiangalie ni hii movie iliyotoka mwaka huu, ilikuwa mwezi wa 7 tarehe 2 kama sijasahau. Movie hii inaitwa The Tomorrow War, vita ya kesho. Kumbuka, unaonyeshwa vitu kabla havijatokea ili kuprogramu akili yako, kuiandaa kuvipokea. Unajua, kama vile Mungu alivyo, ya kwamba hawezi kufanya jambo lolote lile duniani bila kuwataarifu manabii wake, watumishi wake. Na kwa sababu hili ni pambano kuu, Mungu wa mbinguni ndiye anayeweka kanuni za pambano kuu. Na moja ya kanuni ni kwamba Mungu amejiwekea hatafanya jambo lolote bila kuwataarifu manabii juu ya habari ya jambo ambalo Mungu anataka kulifanya. Vivyo hivyo kwa Ibilisi, ikiwa pambano hili linapambanwa, lazima na yeye acheze ndani ya sheria zilizowekwa kuongoza pambano hili. Ndio maana nimekuambia ama nimekuonyesha kwamba hata Ibilisi mambo ambayo anataka kuja kuyafanya, kabla hajayafanya, kwanza anakuwekea kwenye movie, uyaone, uyazoee, ili atakapokuja uyapokee. Na tumeona vitu kadhaa. Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitaamsha hali fulani katika akili yako, uone ya kwamba huku tunapoelekea sio kuzuri. Tumeona jinsi ambavyo movie zinatumika kama kufundisha jamii juu ya mambo mbalimbali. Tumeona movie zinazoonyesha juu ya magonjwa yanayotabiriwa kutokea na baadaye yanatokea. Tumeona movie zinazoonyesha story, majengo kulipuliwa na majengo hayo hayo yanalipuliwa. Tumeona movie zikitabiri maraisi, nani atakuwa raisi, na utabiri unatimia vile vile. Kwa hiyo tukaona kwamba hawa watu sio wanatabiri, ila kuna watu nyuma ya pazia wanaoshika dunia hii na kuipeleka vile wanavyotaka wao. Sasa katika movie ya Tomorrow War, vita ya kesho, wanatuambia hapa kwa lugha ya kiaina fulani hivi kwamba kuna vita tunayopaswa kupigana na aina fulani ya viumbe. Hebu tazama hili trailer, alafu nitakuplayia tena clip mojawapo katika hiyo movie, halafu tutaenda kuinyambua kiundani. Tazama.
Boy, they say kids never come by unless they need something.
Dad, I need your help.
I'll get my coat.
30 years in the future.
We are fighting a war. Our enemy is not human, and we are losing.
We need you to fight.
I will be back.
I love you, Chickpea.
7 days from now, when you're sent into that war, you won't be fighting for your country. You'll be fighting for the world.
Is it all right?
Yeah, going to war.
Stop talking. Listen.
Sorry, when I'm nervous, I talk. I'm like 90, 97 on the nervous scale.
That should be fun.
Welcome to the future. You and your unit are now in 2051.
They're everywhere.
We are food, and they are hungry. Our enemy is smarter, faster, and stronger than you can possibly imagine. Do you want to see something really dangerous?
I feel like literally that's all I've been doing since I got here, but okay.
Within the next few weeks, the human species will disappear from the face of the earth.
Nothing we do here matters. No, that's where you're wrong. I don't believe that one bit.
Together, we can stop this war from ever happening.
This is my opportunity to give this world a second chance. Second chances are really hard to come by.
Light 'em up!
I'm not gonna hide. I'm gonna fight.
It's not even loaded.
Yeah, well, yeah, it's not loaded. It's a pressurized cabin. Why would I load it in the cabin? The bullet goes in thing and everybody's sucked out.
Kwa hiyo nadhani umeona hilo trailer. Ukiangalia hilo trailer kwa standard za sasa hivi utasema hii movie ni blockbuster. Ukiangalia pia imesheheni mastar ambao katika ulimwengu wa maburudisho wanaitwa mastar. Na ukiangalia kama kawaida movie hii ina wa program watazamaji wake, ama ina program watu kwamba watu wawe na nia ya kikundi, nia ya kijamii, kwamba lazima wote tuungane tukabiliane na adui huyu ambaye tusipoungana adui huyu atatumaliza wote. Kwa hiyo nilikufundisha huko nyuma kwamba kanisa la Rumi linafundisha habari ya nia ya kijamii, nia ya kikundi, na sio kwamba watu wawe na their individual mandate, their individualism. Tunafundishwa kwamba kwa ajili ya common good the entire humanity must join to fight this single enemy. Kwa hiyo ni dhima ambayo iko katika movie nyingi, na nilisha kuonyesha kwamba ni fundisho la kiteolojia kabisa hilo kutoka Rumi. Lakini katika movie hii hawapambani na adui wa kawaida. Wanapambana ya aina fulani ya viumbe ambao kwa kweli kwa mtazamo wana sura mbaya sana. Sasa hebu tuangalie hiki video clip, kitatusaidia kujua hao watu wanaopambana nao au viumbe wanaopambana nao ni viumbe wa namna gani. Tazama hiyo clip.
Every 6 days, the white spikes disappear. They crawl back into their nests.
We call it the Sabbath, their day of rest. And that's when we insert troops.
You know, there's another Sabbath coming up tomorrow.
Yeah, I know. That's when I leave.
Right. It's a big day all round, I guess.
Kwa naona umesikia hapo wakiwa wanapewa debriefing, wanapewa habari kabla hawajaenda kwenye pambano. Wanaambiwa kwanza viumbe mnaoenda kupambana nao wanaitwa white spikes. White spikes. Pigia mstari, wanaitwa white spikes. Kingine tunaambiwa viumbe hawa kila Sabato wanaenda katika mashimo yao, kwao wanakuwa hawapatikaniki mitaani. Wanaacha vurugu za mitaani, wanaenda katika mashimo yao kila Sabato. Kwa hiyo viumbe hawa ni watunza Sabato, maana kila Sabato wanaenda kwenye mashimo yao. Kingine tunaambiwa, ukiangalia hii movie, wanasema Hawa viumbe hawa ambao ni aliens, sio wakazi wa hapa duniani, wanaongozwa na malikia. Kiongozi wao ni mwanamke, it is a queen. Nakumbuka wanaitwa White Spikes na ni watunzaji wa Sabato. Lakini pia tunaambiwa hawa viumbe watamlinda na kumtetea malikia wao kwa gharama yoyote ile. Yaani hawa viumbe wanamlinda, ukitaka kumshambulia malikia wao wanamlinda sana. Na movie hii nafikiri kwa sifa hizo unaona kabisa watengenezaji wa movie hii walikuwa wanalenga kitu gani ama wana kitu gani wanataka kuprogram katika akili za watu. Sikiliza, vita ya kesho, wanasema vita ya kesho ambayo ulimwengu mzima utapigana, sio taifa fulani. Katika movie nyingi za kivita tunaona ni taifa linaenda kupigana na taifa. Sasa tunaambia katika vita ya kesho, sio vita ya kupigana taifa kwa taifa, bali ni taifa na viumbe hawa wanaotunza Sabato wanaoitwa White Spikes, wanaoongozwa na malikia. Sasa nafikiri umeshajua wana target watu gani? Wana target wanaotunza Sabato. Na ukiangalia jinsi ambavyo wameitengeneza hii movie, ukiangalia kwenye hiyo clip niliyokuonyesha wanaopewa briefing, anasema siku nzuri ya kuwashambulia ni siku hiyo ya Sabato, wakiwa wameenda katika mashimo yao. Nafikiri ukisikia hiyo utakumbuka fungu la Kristo katika Mathayo 24 anaposema, angalieni kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi au siku ya Sabato. Na ukiangalia hata katika mwaka ule 70 ambapo hekalu Yerusalemu liliangushwa, lilivunjwa na Warumi, liliharibiwa ama walivamiwa siku ya Sabato. Angalia visa vingi vya Agano la Kale, Wanaisraeli walivyokuwa wakivamiwa, mara nyingi walivamiwa siku ya Sabato, kwa sababu wao siku ya Sabato ni siku ya ibada. Ilifika mahala Israeli watu walikuwa wanaenda kwenye ibada siku ya Sabato wakiwa na mapanga, ili watu wakiwavamia ibadani wachomoe majambia waanze kupambana. Kwa concept ya kushambulia watunza Sabato siku ya Sabato ipo kwa miaka mingi. Watu wa Mungu wengi walishambuliwa siku za Sabato kuanzia Israeli ya zamani, wakati kuanguka kwa hekalu la mwaka ule 70 AD. Lakini pia mara nyingi tumeona hata Yesu anaonya kwamba katika wakati huu wa mwisho ombeni mashambulizi yasiwe wakati wa baridi mkiwa mmejihifadhi, ama siku ya Sabato mkiwa mmekusanyika kwa ajili ya ibada. Kwa unaona wana condition akili za watu kuwaambia vita ya kesho ni vita juu ya viumbe watunza Sabato ambao wamewaweka katika muonekano mbaya kadiri inavyowezekana. Ukiona hayo maviumbe utashangaa jinsi walivyoweka kwa sura mbaya. Lakini wanaambia viumbe hawa ni aliens, wanatoka sayari zingine. Unajua siku zote ama wakati wote watu wa Mungu wamekuwa wakijiita wapitaji katika hii dunia, kwamba wao wanaitazamia mbingu mpya. Kwenye hii dunia ni wapitaji, they are aliens. Nafikiri sasa unaanza kuunganisha dots. Na hivyo unaona anaeleza kwamba mashambulizi haya yangeanza mwaka 2022, wakati ambapo watu wakiangalia kombe la dunia kule Qatar, na kama unafuatilia utajua tu kwamba kombe la dunia liliahirishwa, limesogezwa mbele mpaka mwezi wa 12, na yatafanyika kule Qatar. Na tunaonyeshwa wakati wa fainali hiyo kombe la dunia ndipo ambapo wanadamu wanapewa mwito wa kuungana kwa pamoja na wanatumia mwaka mzima kujiandaa kukabiliana na viumbe hawa watunza Sabato. Na tunaona baadaye ndani ya baada ya maandalizi ya mwaka mzima, kwa maana yake sasa kama taarifa ya ulimwengu kupewa taarifa ya kujiandaa na vita ya kesho dhidi ya viumbe hao watunza Sabato. Tunaona wanatumia mwaka mzima kujiandaa, na ukijumlisha kutoka tangazo lilipotolewa la kupambana hawa watunza Sabato 2022, maana yake utaona mpaka 2023, na ndipo wanaenda wanaingizwa katika pambano na hawa viumbe, na baadaye inaonekana kana kwamba wanataka washindwe hiyo vita, wana huko future kwamba hiyo vita inaonekana wanashindwa, alafu baadhi yao wanawezeshwa kurudishwa nyuma kiwakati na wanarudishwa mwaka 2023. Na wanaporudi mwaka 2023 wanagundua kwamba viumbe hawa kumbe wapo katika sayari hii dunia hata sasa hivi, na njia bora ya kuwaangamiza ni kuwaangamiza sasa hivi kabla hawajatokea baadaye. Wako wapi? Wanafanya utafiti, wanagundua walipo, na wakifika kule wanawaangamiza. Wanasema tukiwaangamiza wote kwa mara moja tutakuwa tumemaliza hili tatizo la vita ya kesho. Kwa hiyo throughout the story unasikia mwangwi wa maneno yanayozungumza kuhusu unabii wa siku za mwisho. Kwamba viumbe hawa hivi tunavyozungumza wako duniani, lakini wamelala. Biblia inasema wanawali kanisa la Mungu wakati wa mwisho itakuwa limelala. Kwa unaona hata Ibilisi anajua watu wa Mungu wamelala. Anasema wapo duniani, lakini hawajaanza kuwa na athari kubwa kwa ufalme wake kwa sababu wamelala. Na tunaambiwa kwamba wana mpango wa Ibilisi ni kuwaangamiza wote kwa pamoja, ili isije ikawa balaa vita yao kuwa kubwa wakati ujao. Na ukitazama katika maneno yaliyovuviwa ya Nabii Ellen White, anatuambia wakati huko mbeleni ambapo Ibilisi atatangaza amri ya kifo ya kwamba tarehe ipangwe na muda ambapo wacha Mungu wote watauawa mara moja, ili kuthibitisha hoja ama wauawe kwa sababu wanaamini kwamba kwa uwepo wa watu wa Mungu duniani basi kumeleta maafa na majanga mengi kwa sababu ya wao kukataa kutii sheria za hapa duniani ambazo wengi watadanganywa kwamba zinampendeza Mungu. Mambo mengine tutaendelea kujifunza zaidi katika masomo, katika mifululizo ijayo. Kwa hiyo unaona katika movie tayari inaanza kucondition watu, inawaandaa watu kisaikolojia, inapanda mbegu katika akili zao juu ya kuungana ulimwengu mzima dhidi ya viumbe hawa wanaotunza Sabato, wanaoongozwa na mwanamke wanaoitwa White Spikes. Hebu tusome katika Testimony to the Churches, Testimony to the Minister ukurasa ule 37. Lakini pia nukuu hii inapatikana Review and Herald ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1893. Mjumbe wa Mungu anasema ulimwengu wote utachochewa kuwa na uadui dhidi ya Waadventista wa Sabato kwa sababu hawakubali kumsujudu Papa kwa njia ya kuheshimu Jumapili, siku iliyowekwa na mamlaka hiyo ya mpinga Kristo. Ni kusudi lake shetani kusababisha wafutiliwe mbali duniani ili ukuu wake humu duniani usipate kupingwa. Kwa Ellen White aliandika, alionyeshwa na Bwana ya kwamba ulimwengu mzima utachochewa na kundi hili la watunza Sabato. Kama vile katika movie hii ya Tomorrow War unavyoona ulimwengu mzima unachochewa ili ufanye vita na viumbe hawa wanaotunza Sabato. Na tunaambiwa ni kusudi la Ibilisi awafutilie mbali kabisa duniani. Katika movie hii unaona ni kusudi la wanadamu wafutilie mbali viumbe hawa watunza Sabato, kwa sababu wasipowafutilia mbali watawasababishia matatizo baadaye. Kwa unaona tayari watu wameshaanza kupandikiziwa, kuwekwa ndani, kupandikizwa mawazo, kwa sababu nilikufundisha katika masomo ya huko nyuma kwamba unapoangalia movie wanazima your conscious brain, huu ubongo wako wa mbele, alafu wana access your subconscious brain ambayo wewe huwezi kuifikia kirahisi. Katika hiyo subconscious brain yenyewe iko highly suggestive, yani inapokea maoni tu, inapokea, kazi yake ni kupokea, haichuji. Your conscious brain, hii front lobe ndio inaweza kuchuja na kuamua. Unapoangalia movie inazimwa, alafu wanaanza kupreach, wana preach, wanakuhubiria katika your subconscious brain, ambapo yenyewe itapokea tu, itapokea tu, haiwezi kuchuja, na inapokea, inahifadhi. Na wakati tukio kama hili litakapotokea, Basi utajua cha kufanya kwa sababu tayari umeshaambiwa ufanye nini kukabiliana na hali hiyo. Kwa watu wameanza kupangwa, wameanza kuchochewa kupitia movie, mpango wa propaganda kwamba kuna vita inakuja kesho, kuna vita inakuja tomorrow, na vita hiyo ya kesho itatutaka ulimwengu mzima tuungane ili tupigane na hawa viumbe watunza Sabato. Kwa hiyo nimekuonyesha majesuiti jinsi ambavyo wanauandaa ulimwengu kwa ajili ya pambano kuu. Wanauandaa kivita na Mungu. Wanauandaa ulimwengu kupokea madanganyo makubwa ya Ibilisi kuigiza tukio la ujio wa Yesu Kristo. Wanauandaa kupokea mafundisho ya Rumi ili mpinga Kristo atakapoinuka dunia nzima imstaajabie mnyama yule, kama Biblia inavyosema katika Ufunuo 13 ya kwamba na jeraha lake la mauti likapona na dunia yote itamstaajabia. Kwa ulimwengu unakuwa programmed. Sikiliza neno tu program, maana yake ni kuweka kitu katika uelekeo fulani wa yule anayekitaka. Kwa hiyo ninaposema nitengeneze program ambayo labda ni calculator kwenye simu au kwenye kompyuta, maanake mimi ninaiambia simu yangu kwamba nikifanya hivi na hivi inipatie majibu, imeitengeneze calculator. Kwa hiyo ulimwengu unakuwa programmed, akili zinapangwa, zinatengenezwa kwa ajili ya kusimama katika pambano hili la mwisho, na wengi wanapangwa kusimama upande wa Ibilisi. Ndio maana nimekuletea mfululizo huu nikusaidie uzijue hila za shetani, ili na wewe usiwe miongoni watakaosimama upande wa jeshi la Ibilisi, bali uchague kusimama upande wa jeshi la Bwana. Neno hili nimekuwa nikilisema, nimekuwa nikinukuu fungu hili la Mithali 4:23, linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa linda unaona nini? Linda unasikia nini? Movie hizi ninazo kuonyesha sio salama. Hollywood sio salama kwa ajili ya afya yako ya akili, sio salama kwa ajili ya afya yako ya kiroho, kwa sababu inakuandaa kuwa mpinzani wa Mungu. Ndicho anachofanya Hollywood, inakuandaa kuwa mpinzani wa Mungu. Movie mojawapo ambao hatujaizungumza katika hii series ambayo imepopu kichwani hapa, nimeona nikueleze. Kuna movie moja inaitwa X-Men Apocalypse, ambapo adui kuu ambaye analeta apocalypse, yani mwisho wa siku, katika sini fulani anasema nimekuwa nikiitwa kwa majina mengi, nimekuwa nikiitwa Vistu, nimekuwa nikiitwa, anataja majina mbalimbali ya miungu mbalimbali ya kipagani, lakini pia anataja jina lingine ambalo very interesting, anasema katika jamii nyingine nimekuwa nikiitwa Yahweh. Yahweh ni jina la Kiyahudi la Mungu, yani Yahweh. Kwa hiyo adui huyu anajitambulisha kwamba katika jamii fulani ameitwa Yahweh, na baadaye mastaringi wanaungana kumwangamiza huyo adui anayejitambulisha kama Yahweh. Kwa hiyo unaona wanautengeneza ulimwengu, wanauprogram ulimwengu umuone Mungu adui. Wanauprogram ulimwengu wamuone Mungu adui. Mungu ni adui kwa sababu anataka kuja kuangamiza ulimwengu. Wanaupanga ulimwengu hivyo, na wengi kwa sababu ya kutokujua wanashindwa kulinda njia zao za rohoni, macho, masikio. Mambo haya yanapandikizwa katika akili zao. Hoja hizi za ibilisi zinapandikizwa, na wakati muafaka utakapofika wa hoja hizo ibilisi kuzitumia, mara moja watajikuta wanasimama upande wa jeshi la ibilisi, kwa sababu tayari ubongo wao umeshafundishwa hivyo. Katika Yakobo 4:7-8 neno linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Wito wa Bwana unatoka leo, unasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Moja kati ya maneno yaliyo powerful katika Biblia yanayotujulisha ya kwamba ikiwa tutamtii Mungu na kumpinga Ibilisi, hatakaa, atatukimbia. Haleluya! Na hivyo ndugu yangu mpendwa unayetazama, Unaweza kuacha mazoea hayo mabaya ambayo kwa muda mrefu yamekuwa ni sehemu ya tabia yako. Unaweza leo, unaweza kuamua ya kwamba kuanzia leo sitafanya movie na tamthilia kuwa sehemu ya maburudisho yangu. Kuanzia leo sitafanya katuni kuwa sehemu ya maburudisho ya mtoto wangu, kwa sababu nimeendelea kuonyesha tena na tena mitambo hii ya propaganda, media, vyombo vya habari vinatumika kuandaa ulimwengu kusimama upande wa Ibilisi. Na habari njema, ahadi tunayo kutoka katika maandiko ya kwamba tukimpinga shetani naye atatukimbia. Tusibaki na nia mbili ya kwamba tunapenda kuangalia huku tunapenda mambo ya Mungu. Neno linasema isafisheni mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Tusimame upande wa Bwana, kwa maana hatuwezi kusimama upande wa Ibilisi na bado kusema tuko upande wa Bwana. Haiwezekani. Haiwezekani kuendelea kulishwa neno na Ibilisi halafu bado tunaendelea kusema tunapokea tena na neno toka kwa Bwana. Haiwezekani. Chagua utakaye mtumikia leo hii. Neno linatuambia, mjumbe wa Mungu anatuambia katika kitabu cha Kutayarisha Njia ukurasa wa 187 fungu la 7, mwandishi huyu mashuhuri akituambia akisema, mazoea mabaya yakipingwa yatakuwa na ugumu, lakini kama vita ikifululizwa kwa nguvu na bidii yaweza kushindwa. Haleluya! Mjumbe wa Mungu anatuambia kwamba mazoea mabaya yakianza kupingwa nayo yataonyesha ugumu kutaka kuondoka, yatakuwa na ugumu, lakini vita ikifululizwa kwa nguvu na bidii yaweza kushindwa. Kwa hiyo haijalishi una mazoea gani mabaya, una mazoea mabaya ya ulevi wa movies, haijalishi aina ipi ya movie. Nikwambia hakuna jema inayotoka Hollywood, sio movie za mapenzi, sio movie za maisha ya kawaida, sio movie za hadithi za kutunga, sio movie za action, sio movie za kutisha, horror movie. Hakuna wema wowote unaotoka Hollywood, sio katuni. Hakuna wema unaotoka Hollywood. Na hivyo neno linatuambia ikiwa mazoea yao yakipingwa, mwanzoni yataonyesha resistance. Yani kama utaona unapata tabu sana kuacha. Ka episode kakitoka utasikia moyo unavutwa. Lakini neno linasema vita ikifululizwa, hamu inapokuja tena unaipinga katika jina la Yesu. Unaenda magotini kwa Baba, unaambia Baba, tazama movie nyingine tena imetoka, ninavutwa kuitazama, nipatie nguvu nishinde. Bwana atakupa nguvu. Haleluya. Umekaa hujakaa vizuri, katrela kamepita, kaka kukumbusha zamani movie hizo ulikuwa unafuatilia ama series hizo ulikuwa unafuatilia, hamu inakuvuta, unataka ukaangalie tena, je, mwendelezo wake ukoje? Ninakwambia nenda kapige magoti, mwambie Baba, nipe nguvu nipate kushinda. Pambana, vita ifululize kupinga mazoea haya mabaya. Neno linasema mazoea hayo yatashindwa. Haleluya. Nimekuwa nikipokea message nyingi kutoka kwa watu wakaniambia, mwinjilisti, tunakuelewa. Sasa tunawezaje kushinda? Njia mojawapo ya kushinda unapomwita Bwana ni kuipiga vita hii kwa uaminifu. Kila hamu inapoibuka ya kuvutwa tena katika maburudisho ya Babeli, nenda kwenye magoti, mwambie Baba, nishindie, nishindie, nisivutwe tena. Piga vita mfululizo, nawe utashinda. Haleluya. Sign of Times, mjumbe wa Mungu tena anasema katika mwongozo wa mtoto wa 283 na 284 anasema madhara makubwa hufanywa na ukosefu wa uthabiti na msimamo na uamuzi. Kwa hiyo wengi wanashindwa vita sio kwa sababu hawana nguvu za kushinda, bali kwa sababu hawana msimamo, hawana uthabiti wa maamuzi. Anaamua leo kwamba mimi sitaki hili jambo, lakini hana msimamo na hicho anachosema, hana uthabiti na hicho anachosema. Na hivyo jambo hilo linapoletwa kwake, anasahau kwamba alishaweka commitment na Mungu kwamba halitaki tena hilo jambo. Nisikilize mpendwa, ili ushinde vita lazima uwe na msimamo ya upande unaosimama, ya kwamba nimesimama upande huu, sitatikisika. Haleluya! Na Bwana akupatie msimamo wa kuachana mazoea mabaya. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema katika Kutayarisha Njia, ukurasa ule wa 189 paragrafu ya 4, anasema pakiwako na njia yoyote ambayo kwayo shetani aweza kuingia moyoni, atapanda magugu yake na kufanya yaote mpaka atakapokomaa yatakapotoa mavuno mengi. Kwa vyovyote shetani hawezi kuyatawala mawazo, maneno wala matendo kama tusipokubali wenyewe kufungua mlango na kumkaribisha. Tukimkaribisha ataingia na kuifanyia nira mbegu njema iliyokwisha kupandwa moyoni. Hufanya maneno ya kweli yasiwe na matokeo mema. Kwa mjumbe wa Mungu anasema mwanzoni unaweza usione madhara kwamba mimi mbona naangaliaga movie mimi napenda sana movie, ila sio movie zote naangalia. Kuna baadhi ya movie naangalia, kuna zingine siwezi kupoteza muda wangu kuangalia. Kumbuka kila unapokaa kutazama maburudisho haya yanayotengenezwa na watu hawa, unafungua mlango taratibu wa moyo wako. Na Ibilisi anapanda hizi mbegu, kufanya uwe na uadui na watunza Sabato, kukufanya uwe na uadui na Mungu, kukufanya uwe na mitazamo mipya ya jinsi ya kuhusiana mambo ya kimapenzi, kukufanya uwe na mtazamo mpya na mambo ya umizimu. Anapanda hivi vimbegu taratibu taratibu taratibu, na mbegu yoyote inayopandwa inaota. Na neno linatuambia hapa la mjumbe wa Mungu, inaota na kutoa mavuno mengi, mavuno ya uasi. Na anasema tukifungua moyo wetu kwa Ibilisi, hawezi kuingia kwa njia yoyote, hawezi. Lakini tunapokaa, nimekufundisha, unapokaa mbele ya television ukaangalia hizi entertainment zilizotengenezwa katika theatrical means, unapokaa na kuangalia, ubongo wako wa mbele unapozimwa, moyo wako unafunguliwa. Sehemu yako ambayo ni vulnerable, haiwezi kuchuja, sehemu ambayo inafikiwa kwa kitu kupitishwa kwenye ubongo wa mbele, kuchujwa, alafu ndo inaingia ndani kuhifadhiwa. Sasa chujio limeshazimwa, moyo umefunguliwa, Ibilisi anapanda mbegu moja kwa moja na zinaota zinakuwa magugu. Zinapokuwa magugu, matokeo yake ni mabaya, na baadaye unaanza kutilia mashaka kila nuru uliokuwa ukiiamini, sababu sasa unakuwa programmed, unatengenezwa kusema upande wa Ibilisi. Mungu anaendelea kusema katika kitabu cha Kutayarisha Njia, na kupendekezea tafuta kitabu hiki cha Kutayarisha Njia, kurasa ule wa 190 fungu la kwanza, nasema kila kitu kiwezacho kufanyika ili kutuweka pamoja na watoto wetu mahali ambapo hatuwezi kuyaona maovu yatendao ulimwenguni kingefanywa. Yatupasa kujihadhari sana na macho yetu pamoja na masikio yetu, kusudi mambo hayo mabaya yasiingie moyoni mwetu. Usijaribu kuona jinsi uwezavyo kutembea ukingoni mwa jabali bila kuanguka. Epukana na hatari ya kwanza kabisa unaokabiliana nayo. Mambo ya kiroho hayafai kucheza nayo. Mali yako kubwa kabisa ni tabia yako. Itunze kama ambavyo ungalitunza hazina ya dhahabu. Uadilifu, kujiheshimu, kuchagua cheo kwa maana yake, uwezo mkuu wa kupinga, havina budi kuhifadhiwa kwa nguvu siku zote. Lazima kujihadhari kila wakati. Tendo moja la utani, tendo moja lisilo na akili laweza kuihatarisha roho ya mtu, kuyafungulia majaribu na kudhoofisha uwezo wa kuyapinga. Kwa mjumbe wa Mungu anaeleza mambo ya msingi sana katika hii nukuu, ya kwamba jambo lolote ambalo tungeweza kulifanya kuweka mbali uovu unaoendelea ulimwenguni sisi na watoto wetu lingefanyika. Ikiwa unajua utalipia king'amuzi, halafu katika king'amuzi hicho huna control na watoto wako, muda wote wapo kazini, wanaangalia chaneli zozote wanazotaka, hakuna mkubwa wa kuwasaidia kuchuja maadili, ni heri usilipie. Ikiwa unajua jambo fulani huwezi kudhibiti kwa watoto wako, bora jambo hilo lisifanyike kabisa nyumbani.
Weka mbali uovu huu kadiri unavyoweza, weka mbali. Anasema usijaribu kuona jinsi uwezavyo kutembea ukingoni mwa jabali bila kuanguka. Kuna watu wanasema hii haina madhara. Wanaenda cinema movie kuangalia theaters, wanaangalia kwa kupitia kompyuta zao, wanaangalia kutumia television. Sema hii haina madhara, hii ni movie ya kimapenzi tu, haina madhara. Neno linasema usijaribu kutembea juu ya jabali kuona kwamba usijaribu, kwa sababu unakuwa conditioned, unakuwa programmed na ibilisi na utaanguka. Juma Mungu anaendelea kusema mali kubwa ulio nayo ni tabia yako, na hiyo hupaswi kucheza cheza na mambo ya kiroho. Usifanye mzaha na mambo ya kiroho, kwa sababu mambo ya kiroho ndiyo yanaamua umilele wako. Uishi milele rahani kwa Bwana ama uangamie milele usiwepo tena. Juma Mungu anaendelea kusema kila Mkristo hana budi kulinda zamu daima, kuangalia kila njia ya rohoni ambayo shetani anaweza kupata upenyo. Yampasa Mkristo kuomba msaada wa Mungu huku akiyapinga kwa uthabiti maelekeo vyote ya dhambi. Kwa moyo, imani, kwa jitihada aweza kushinda. Lakini akumbuke kuwa ili kupata ushindi, Kristo hana budi kukaa ndani yake, naye kukaa ndani ya Kristo. Mjumbe wa Mungu anazungumza jambo la msingi sana hapa, ya kwamba katika jitihada yako ya kutaka kujinasua na mtambo huu wa propaganda, jambo ambalo unapaswa kuanza nalo ni kumpa Yesu maisha, kwa sababu jitihada yoyote utakayofanya kujinasua na mitego hii ya ibilisi bila kupata msaada wa Kristo Yesu haitaweza kufanikiwa. Neno linasema ya kwamba tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatuwezi lolote bila msaada wa Kristo. Hauwezi kushinda uraibu wowote wa movie, wa tamthilia, wa games, wa social media, wa mipira na mambo mengine ambayo tutaangalia huko mbeleni bila kwanza Yesu kukaa ndani ya moyo wako. Kwa ninatoa wito masaa haya, wote mnaonitazama, mpe Yesu maisha yako. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako, ikiwa hujamfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mpokee Yesu sasa. Hauhitaji kwenda mahali pengine popote kusema utafanya wiki ijayo. Muda huu unapoangalia hii program, unaweza kuzungumza na Yesu moyoni mwako, kumwambia Kristo, ninakupokea katika moyo wangu. Mwambie Yesu saa hii, ninakupokea katika moyo wangu. Kwa sababu unapompokea akaingia katika moyo wako, atakupa nguvu za kushinda. Ikiwa utajaribu jitihada yoyote bila Kristo kuwa moyoni mwako, hutafanikiwa. Kila Mkristo hana budi kulinda kwa zamu daima. Kwa lazima tulinde njia zozote ambazo ibilisi anaweza kupata upenyo. Yaani Waswahili wanasema kaba hadi kivuli, ibilisi asipenye akaingia katika moyo wako. Anasema kwa imani na jitihada tunaweza kushinda, lakini ikiwa Kristo atakuwa moyoni mwetu. Ninapenda fungu ile wa Korinto wa pili 10 fungu la 3 mpaka la 5, neno linasema, maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu, katika kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kukiteka nyara, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Haleluya! Neno la kutia nguvu ya kwamba tunaenenda katika mwili. Ndio sisi tunaishi duniani, tunapita, tupo katika ulimwengu, lakini vita vyetu si juu ya mwili na silaha zetu si za mwili, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Haijalishi ibilisi ameweka ngome gani kubwa katika moyo wako. Ameweka ngome ya umizimu, ameweka ngome ya mambo mbalimbali kupitia hizi movie.
Tunaweza kuangusha hizo ngome za uraibu aina mbalimbali. Tunaweza kuangusha kwa sababu tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, mawazo yoyote yanayotuvuta kwa uraibu huu wa movie hizi, mawazo yote yanayotuvuta katika mazoea mabaya, tunaweza kuyaangusha. Chochote kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu na tukateka nyara fikra zetu, tunaweza kwa njia ya imani tukimpa Yesu maisha yetu kuteka nyara fikra zetu zimtii Kristo. Haleluya! Ziache kuvuta mivuto mibaya, ziache kumtii Ibilisi, ziache kutii ulimwengu huu, zipate kumtii Kristo. Haleluya! Ninapenda nukuu hii katika barua ya 41 ya mjumbe wa Mungu Ellen White ya mwaka ule 1891. Pia imeandikwa katika volume ya pili ya Mind, Character and Personality ukurasa ule 421 paragraph ya pili, anasema baadaye yako yote itaathiriwa na mema au mabaya kwa njia unayochagua sasa. Baadaye yako kwa mema au mabaya itaathiriwa kwa njia unayochagua sasa. Unachagua njia gani? Unachagua kufanya matengenezo na kusimama na njia ya Bwana, ama unachagua kuendelea kuburudishwa na ulimwengu unaojitangaza wenyewe ya kwamba ni ulimwengu wa Babeli usio na jambo lolote kufanya na Mungu? Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Ninakupa shauri, ninakupendekezea, chagua Yesu. Chagua kusimama upande wake. Chagua kufanya matengenezo, maana uchaguzi huo ni uwekezaji bora unaoweza kufanya, sababu ni uwekezaji wa umilele wako. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia masomo haya yakusaidie katika kubadili mtindo wako wa maisha, yakusaidie wewe na familia yako. Na ninakusi share masomo haya na marafiki na watu wengi ili yasaidie wengi. Endeleeni kuombea huduma hii ili Mungu aendelee kututumia kueneza jumbe hizi zinazohitajika sasa. Katika jina la Yesu ninaomba nikikuombea neema, nguvu na ushindi wa mazoea yote mabaya, nikikuombea Bwana apate kuwezesha kutii, kuteka nyara fikra zote zipate kumtii Kristo na kuangusha kila ngome na mawazo yote yanayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu katika jina la Yesu. Amen.